Kwanza mimi naweza nikasema kwamba nakubaliana na mtu mmoja aliyewahi kusema, simkumbuki ni nani, lakini kwamba kweli kwamba Tanzania hakuna amani, Tanzania kuna uvumilivu. Hata wanaposema kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, Tanzania sio kisiwa cha amani, ila Tanzania ni kisiwa cha uvumilivu. Kwa sababu amani ya kweli inaanzia ndani, ndani ya nafsi ya mtu, na hiyo inategemea, je, mahitaji yake ya msingi kama binadamu yanapatikana? Mtu ambaye hana uhakika na mlo unaofuata huwezi kusema huyu ana amani. Mtu ambaye mtoto wake amefukuzwa shule kwa ajili ya ada 20,000, huwezi kusema kwamba huyu mtu ana amani. Kwa sababu akiwaona majirani zake ambao watoto wao wanasoma na mtoto wake yeye ndio kafukuzwa kisa 20,000, huwezi kusema kwamba huyu mtu ana amani. Kwa hiyo mimi nasema amani huwa inaanzia ndani, kwamba ni kitu kinaanzia ndani ndio kinatoka nje, na sio kinyume chake. Na vile vile unapoongelea amani lazima uongelee kuna kitu kingine, ni kama pacha wake. Pacha wa amani ni haki. Ndio maana wanasema hakuwezi kuwa na amani pasipo haki. Amani itakuwepo, lakini haki ikipotea tu na amani automatically inapotea. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema kwamba huo tunaweza kuita uvumilivu au amani. Watu hawana sababu ya kuhofia tarehe 25 nini kitatokea. Labda kama mamlaka zilizopewa wajibu wa kuhakikisha kwamba wanatenda majukumu yao kwa weledi na kwa uadilifu watakwenda kinyume. Wataenda kinyume na wajibu wao ambao hata umma wa Tanzania unawategemea. Na hapa kwa kweli sio siri, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio mwajibikaji mkuu wa kuhakikisha kwamba inatuvusha salama au vinginevyo. Lakini pia na chama tawala ambacho kimetawala kwa miaka 54 sasa, kinapaswa kama ambavyo nchi zingine mambo haya yamefanyika, kujiandaa tu kwamba wakati mwingine kujiandaa kisaikolojia kwamba tarehe 25 ile lolote linaweza likatokea, na kama likitokea basi sionekane kwamba ni kitu cha ajabu kabisa kimetokea.